Na nafikiri katika watu ambao wanapata matokeo mazuri ni timu Samatta kila siku. Kwa hiyo leo ni jambo la kawaida kabisa.
Mlitanguliwa lakini wakati mchezo unaanza mkafanya comeback kawa 2-2 mkarudi.
Kikubwa tulikuwa tunaangalia pinzani anakujaje. Na timu yetu siku zote timu Samatta unavyokuja ndo jinsi ambavyo tunakupokea. Kwa hiyo tuliangalia wachezaji wao, umeona wameweza kutangulia, tukarudi wakatangulia tena. Yaani sisi kazi yetu ni kuwatanguliza. Lakini dakika mwisho tulivyokaa sisi juu, basi mechi tumemaliza kabisa.
Waende. Mlikuwa na pressure pengine mkifungwa mtamwambia nini Captain Samatta yeye akiwa hayupo anawaangalia?
Yaani katika kitu ambacho kapteni alituagiza ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo yeye huko alipo naamini kile ambacho ametuagiza tumekifanikisha. Kwa hiyo naamini ana furaha sana. Hatujamwangusha kabisa vijana wake.
Nataka kujua neno lako kuhusiana na hiki ambacho wamekuwa wakikifanya wakina Kiba pamoja na Samatta kwenye matukio kama haya, na tumekuwa tukikuona kwenye misimu kadha wa kadha ukiwepo pia unawasupport.
Ni kitu kikubwa sana wakifanya. Mimi nimekuwa ni mtu wa kusupport kila siku sababu wenzetu wameanzisha kitu kikubwa sana kusaidia jamii ambayo ndio kila siku inatusupport, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini bado wanaendelea kuendelea kusupport. Na sisi kama wachezaji pia tunakuwa tunaendelea kusupport pia, kama hivi tunajitokeza tunacheza, tunatoa kitu kizuri, performance nzuri, watu ambao labda wako siku nyingine hawapati nafasi ya kuingia kwenye kuangalia michezo wanapata, lakini pia ukiangalia kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi pia. Kwa hiyo pia watu wamepata kuwaona, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi siku zote nimekuwa ni kupongeza, ni jambo zuri.
Umefunga magoli mawili kwenye mechi moja. Mara mwisho nakumbuka ulifanya hivi kwenye mechi.
Leo nimefunga goli moja.
Moja.
Goli moja.
Kafunga moja leo. Umepiga free kick moja nzuri sana.
Lakini goli, unajua kwa nini limekuchanganya?
Tulizungumzia ile free kick.
Sababu goli zuri.
Ile free kick ndio tuizungumzie Shaba.
Zile mara nyingi huwa nafanya sana zile. Si mara nyingi nakoga mzioni.
Mazoezini. Mazoezini.
Mazoezini, lakini pia kwenye viwanja vyangu, kwenye mechi kama hizi za Bonanza au kwenye uwanja wangu mmoja Sinza Star hapo, yaani nakuwa ni mtu hatari sana.
Wewe ukamwambia niachieni. Watu hawajaamini.
Nimeonyesha upande wa pili nikoje.
Wewe kwenye free kick mzuri.
Goli mbili nafunga mimi, nishakufunga. Sio goli mbili, hat-trick nishafunga.
Mazoezini. Sasa gani Shaba?
Lakini sasa sio kwenye mechi zile official kabisa zile. Sababu kwenye mechi official kuna watu wenye shughuli zao.
Kule unakaba tu. Kuna muda ulikuwa unapiga story na Azizi hapa. Sababu mlikuwa mnakutana sana wewe na Azizi. Yeye alikuwa timu Kiba, wewe timu Samatta.
Ni mechi ya kijamii. Kwa hiyo tumekutana kama nilivyosema kwamba ni mechi ambayo imekutanisha watu tofauti tofauti.
Nasema mmekamia. Nasema mmekamia.
Kwa hiyo Azizi ni mtu ambaye sijaonana naye muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo kama vile ndani lazima tupige na story nini.
Shukrani sana.
Hamjapiga story, mmesema mmekamia. Wote maana neno exhibition. Tunakuja kufurahi, lakini ndugu zetu hao wamekuja kucheza kweli.
Bwana, mimi nisiwe msemaji sana. Lakini ukiangalia kwa picha kawaida tu, ukiangalia timu yao, ngoja kwanza, ukiangalia timu yao yani kama mtu akija tu pap, asipoangalia ubao, timu yao ni kubwa sana.
Nyinyi mmekamia Shaba. Anasema kwa nini?
Ina wachezaji
Ina wachezaji,
Subiri.
mapro, yes.
ina subiri basi kwanza kaka.
Unafikiri kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Subiri aongee.
Subiri, subiri. Unafikiri kwa nini?
Subiri amalize.
Sisi tumeleta wachezaji wakubwa, lakini tumekuja kuenjoy.
Timu yao
Hawa.
Hawa sasa kaka. Hawa sasa kaka.
ina kila aina ya mchezaji yani ambao ukimhitaji unampata.
Ndio. Namba 10 wa maana.
Sijui umeona?
Watu wote wapo.
Watu wote wapo. Yaani kama mtu akija pap akisema bwana akija kuangalia mpira hapa vipi?
Hawa vipi hapa?
Anaweza kajua sisi ndo tumefungwa 5.
Ni kweli.
Sasa nini kimewakwamisha?
Exhibition sio za exhibition yani za mechi kweli.
Hapana.
Hata kuna kombe uwanjani. Kombe liko uwanjani.
Afu kitu kingine sasa nikwambie. Kipindi tunacheza kwa tatu tushaongoza sio goli ngapi pale?
Moja.
Moja.
Tulivyoona bwana kuna kombe na medali.
Unaona sasa?
Akili zikabadilika.
Mkachanganyikiwa.
Kwa sababu sisi ni watu wa ndoo tu.
Saba akapiga goli la Paulo. Anaenda huko.
Saba anapiga free kick.